Okay, hii ni Dsj TV na hapa nipo na Lilian Mwasha. Huyu ni moja kati ya inspire wa wanawake wengi na pia ni presenter mzuri sana. Na pia ni superwoman wa siku ya leo. Kama unavyomwona amependeza mwenyewe, amerelax. Heshima yako.
Marhaba, ujambo mwanangu?
Ah, si jambo za kwako mama.
Salama kabisa.
Za kupendeza.
Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Hatimaye umemaliza na umechoka mwenyewe.
Kabisa. Yeah.
Mlifikiria nini kuandaa hii issue kubwa kama hii ya Superwoman na kuwaita wanawake kwa bure zaidi? Najua mwaka jana mlifanya, lakini hii imekuwa ina mwitikio mkubwa zaidi.
Kumfurahia mwanamke ni kitu cha maana sana, na tumegundua kwamba pesa sio kila kitu. Pesa unaweza ukawa nazo lakini kesho zinaondoka. Tukasema tufanye kitu kama hiki Superwoman kupitia Wasafi Family na of course na Mwanamke na Uongozi. Tumeungana kwa pamoja kufanya kitu kikubwa kama hiki na kinaendelea kwa ukubwa. Mwaka jana, huu ni mwaka wa tatu sasa tunafanya. Tulianza miaka mitatu iliyopita, tukajaribu tukaona inakuwa kubwa, mwaka unaofuata, na sasa hivi naona vitu vinakwenda vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Okay, nikikumbuka kwamba kuna moja kati ya maneno ambayo uliweza kuambia watoto wa kike hususan wale ambao wanakimbilia kuolewa, na maswali yalikuwa ni mengi, kwa nini Lilian Mwasha alisema vile? Je, amededicate kwa mtu ambaye ametoka kwenye ndoa au ni nini alifikiria mpaka kusema vile?
Kuolewa siku zote mimi nasemaga sio kitu kirahisi. Ndoa, nimegundua kwamba wanawake wengi sana wanapenda kuolewa, especially girls wanapenda sana kuolewa, lakini ukikurupuka utaumia. Nilishakurupukaga mara kwanza nikaumia sana, na nilijifunza kwenye makosa, nikasema sitarudia hayo makosa tena. Namwambiaga mwanamke mdogo anayetaka kuolewa kwamba ndoa sio lazima, na kabla hujaingia kwenye ndoa hakikisha unajua unachokifanya. Hakikisha huyu mwanaume ambaye unakwenda kuolewa naye ni rafiki yako kwanza, ni mshikaji wako kwanza, ni mtu ambaye mnaaminiana, ni mtu ambaye mko katika dini moja, mnaelewana. Nikisema dini moja au mnamwamini Mungu mmoja, kwa sababu ndoa bwana, nasemaga kovu la divorce, kovu la talaka ni kubwa na linauma mdogo wangu kuliko kovu la aina yoyote ile. Kwa hiyo hakikisha huipati lilo kovu, na hata kama uko katika relationship na unaona kabisa huyu mtu tunawezana, tunaenda pamoja, labda wiki moja kabla tunaenda kuoana, ukiona vitu haviko sawa, sanuka. Yani ni bora usanuke kabla hujaingia kuliko kusanuka ukiwa ndani ya ndoa.
Okay, umeelezea vizuri na umewashauri vizuri. Katika hili umejaribu kufikiria jinsi ya kuweza kuwafikia mashabiki zako ambao wale wanakufuatilia, hususan wale wenye kupata maumivu ya moyo kwenye mapenzi au na wale ambao wanatamani sana kufanya vitu kama unavyofanya wewe na zaidi yako.
Huwezi kuamini mdogo wangu, ninapata a lot of DMs katika Instagram, watu wakiwa wameumizwa kwenye mapenzi, wanaumizwa kupitiliza. Na kitu kimoja ninawaambia, kimbilio la kuumizwa ni Mwenyezi Mungu. Ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu, binadamu kukuumiza inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mtafute Mungu katika kila kitu unachokifanya. Ukisha kuwa na Mungu, mambo ya maumivu kwa kweli yatakuendea mbali kabisa. Alafu kitu kingine, jitambue, jijua wewe ni nani. Watu wanaokuumiza hawakujui wewe ni nani. Unaumia kwa sababu mtu aliyekuumiza amekupa title ambayo wewe haikuhusu. Unaona? Kwa hiyo unaumia. Lakini ukishajitambua wewe ni nani, hakuna binadamu ataweza kukuumiza chini ya jua. Na akikuumiza, vita inakuwa sio kati yake yeye na wewe, vita inakuwa kati ya Mungu na yeye. Kwa hiyo ukishamwachia Mungu, you'll be safe my dear.
Ah, jamani, mimi mwenyewe nimefurahi sana na nafurahia kupewa mambo ya mapenzi jamani. Sehemu salama ni sehemu ya Mungu, ndio unapopata majibu tosha. Haya ni majibu ya mamangu hapa Lilian Mwasha. Leo ni siku ya wanawake na tumeona crew nzima ya Wasafi na wanawake wote wamekuja humu ndani wamesherekea. Wewe unawaambia nini wamama, na je, umejisikia vipi kuwaona umati huu wote wamekuja?
Wamama ni taifa kubwa, wamama ni jeshi kubwa sana. Nimefurahi kwanza, cha kwanza kuliko vyote nimefurahi kuona mwitikio ni mkubwa, wanawake wengi wamekuja na wanafurahi. Kitu kingine, unakuwa hujui jinsi gani una impact katika jamii mpaka ukutane na wale ambao una impact nao, unawafanyia impact. Yani nimeshangaa kuona watu wananishangilia, ni kitu ambacho I was like, hivi ni mimi, you know? Kwa hiyo kumbe bwana, social media huwa zinasaidia ukiwa unabadilisha maisha ya mtu na kuponya maisha ya mtu kupitia Mwenyezi Mungu, siku zote watakushangilia. Na nataka kuongea na vijana ambao wanapenda kushangiliwa. Tunapendaga kuwa mastaa, tunapendaga kupigiwa makofi, lakini ukitaka kupigiwa makofi, jaribu kugusa moyo wa Mungu kwa kumgusa yule ambaye ana shida. Ukimgusa ambaye ana shida, utakaposimama watakushangilia tu. So Mungu akubariki sana, endelea kutufuatilia na Happy Women's Day.
Bwana, asante sana Madam Lilian Mwasha kwa kuweza kunipa muda wako. Tumepiga story na nimeshukuru sana. Kuna vitu baadhi ambavyo nimejifunza kutoka kwako. Jamani, hii ni DSJ TV na mimi ni Alin German, you can call me German the Lioness Voice, na hapa nilikuwa na Madam Lilian Mwasha. Tumeongea mengi na tumepiga mwingi. Wewe kama ni mwanamke, najua umejifunza mingi zaidi kupitia maneno mazuri kutoka kwa Lilian Mwasha. Usisahau kusubscribe, like na kushare. Comment zako ni za kibabe, wewe weka hapo, sisi tutasoma. Behind the camera ni Ramadhani Ali, huyu ni mtu mbade ambaye anafanya kila saa mimi niko on air na ng'ara na sauti zinasikika zaidi kama hivi.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.